Swala la matumizi ya fedha za umma na masuala ya manunuzi. Kumekuwa na ujanja ujanja mwingi sana. Waheshimiwa madiwani, mkielimishwa kwenye hili mkawe wakali, kwa sababu unaambiwa kuna kamati ya manunuzi pale kwenye kituo cha afya kinakojengwa, lakini injinia ndo anayejua tiles zinatoka wapi, bati zinatoka wapi, saruji inatoka wapi. Kamati ya manunuzi inakuwa kama picha. Sasa ukipata elimu hii mtajua majukumu yenu yako wapi, kuhakikisha kwamba mnadhibiti upotevu wa fedha kwenye maeneo ya miradi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaileta kwenye halmashauri zetu. Na ukiweza kuelimishwa vizuri ukaelewa maana yake wajanja wajanja wako kwenye halmashauri zetu, utakuta bati linauzwa shilingi 25,000, wao wanaweka shilingi 27,000, 2,000 wanagawana, lakini unaiona wapi ile hela? Wanakwenda kuichukua kule kwa yule ambaye ni supplier. Utakuta kwenye halmashauri supplier ni mmoja tu kila siku, huyo huyo. Lazima mjiulize kwa nini supplier ni mmoja kila siku kwenye halmashauri? Maana yake ni kwamba ujue hapo mnapigwa, waheshimiwa madiwani. Mtu mmoja ndo anasambaza bati, huyo huyo nondo, huyo huyo saruji, huyo huyo gypsum board, huyo huyo tiles. Lakini wakati hatukatai huyo mmoja, lakini nendeni mkafuatilie bei zao. Huyo mtu lazima jioni wanakutana kwenye vikao vya kahawa, wanapeana kile kilichozidi. Sisi tutakupa hii kazi, lakini unatupa ngapi? Lakini kamati zile za ujenzi zilizoko kule chini zenyewe hazijui chochote, sema tunamsubiri injinia ndio ametuletea mabati, tunamsubiri injinia anatuletea bati, anatuletea saruji, tunamsubiri afisa manunuzi ameenda mjini. Ukiuliza kwa nini tusiende wote tukamjue huyo anayetusupply? Nauli hamna ya kuendea huko, ila wao nauli wanayo. Ndugu zangu, kwenye mfumo wa force account tunapigwa sana, tunapigwa na force account. Ndio naifurahia kweli wataalamu wetu, kwa sababu fundi yule wanawashindanisha, lakini walishampanga fundi wao. Lazima tukaangalie variation ya gharama za mafundi. Utakuta kwamba jengo dogo tu unajenga kwa milioni 40, lakini kuna mtu pale aliandika atajenga kwa milioni 20. Wanasema huyu bwana, nyinyi mnakubali kwa milioni 20, maana cha kwenu hakipo hapo. Twendeni kwa huyu 40, maana cha kwenu 10. Wataenda wapi? Kwenye 40. Waheshimiwa madiwani, tuwe tuna utaratibu wa kusoma makaratasi kwenye vikao vya mabaraza. Sasa ndio ipite, ipite, ipite hiyo, ipite.